Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ogopeni, ogopeni siku mtakaporejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, na kila nafsi italipwa kile ilichokifanya na wala haitodhulumiwa. Ogopeni, bimaana tutarudishwa, utakalishwa. Ma min ahadin illa wasayukallimuhu Allah laysa bainahu wa baina Allah hijab, hakuna yoyote ndugu zangu ila Allah atamsemesha, hakuna pazia baina yake yeye na Allah. Fulani faalta kadha, faalta kadha, fulani ulifanya hili, ulifanya hili, ulifanya hili, ulifanya hili, umekaa. Mwisho Allah ndio anajua anakupeleka wapi. Ndugu zangu, iogopeni hizi, msichukulie dunia hivi starehe za dunia na hali ya dunia mkaona mmemaliza. Bado ni kugumu tunakwenda, ni kugumu tunakwenda. Sisi madai ni kweli tumesimama katika kuhudumia umma. Hawa watu wetu Rasuli atakwenda kushuhudiwa, na sisi tuliopewa chochote katika ilmu tutakwenda kushuhudiwa. Hivi hawa tulionao watakwenda kushuhudia kweli tuliwatekelezea, tuliwapa haki zao? Ndugu zangu madai, ndugu zangu mashekhe, tuna dhima kubwa katika huu umma, tuna dhima kubwa katika kuongoza umma, la sivyo tutanga, wallahi tutanga. Lazima usimame, kila dai atoe juhudi yake ya mwisho, ili angalau watu wawili au watatu waseme huyu alikuwa katika uwanja wa dawa. Masalihi ya kidunia, maslahi ya kidunia si lolote wala si chochote. Riziki anaileta Allah. Simama, simama katika dawa. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, waamur ahlaka bis-salah wastabir alaiha, waamrisha watu wako swala na simama imara. Leo kama kutakuwa na dai nyumbani kwake watu hawafanyi ibada, nyumbani kwake utazani ni kasino, nyumbani kwake hakujulikani kama ni kwa shekhe, umma huu utafika wapi? Watu wataiga wapi? Wataiga wapi kama sisi madai ni vitu vichekesho kwa baadhi ya watu? Wallahi, tumche Allah, turejeshe nia, tutadilishe nia, na hii amali tunaoifanya ni nzuri, tusimruhusu shetani.